Okay, anayenielewa seme amina kubwa. Anayenielewa seme amina kubwa. Kitu kingine ambacho kinaua hatima zetu ni kukosa kiasi. Kukosa kiasi. Kitu kingine ambacho kinaua hatima zetu ni kukosa kiasi. Kukosa kiasi. Kukosa kiasi. Maandiko nasema katika Mithali 25:28. Mithali 25:28. Asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na ukuta. Sikia tena hayo maneno. Asiyetawala roho yake ni mfano wa mji uliobomolewa usio na ukuta. A man who has no self-control is like a city that has been destroyed. Kwa hiyo mtu asiyetawala roho yake anafanana na mji ambao umebomolewa. Okay, so utagundua moja kati ya kitu kingine ambacho kinaua hatima za watu ni swala la kukosa kiasi. Swala la kukosa nini? Yeah. Kula kunataka kiasi. Kuna mtu anakula mpaka sikie tumbo lime, lakini hiyo kwa safari ndefu nayo ina shida kwenye afya yake. Tunaelewa? Maana yake unaupa moyo wako kazi ya ziada. Kwa kawaida mtu anatakiwa aache kula mara tu anapohisi kushiba. Lakini unaweza ukaacha kula mara tu unapohisi kushiba. Kama una wali, rosti, nyama ya kuku, ni vigumu. Ila kama mtu anayeona mbali kwamba nataka pia katika afya yangu nifike mbali, lazima ujijengee nidhamu. Amen. Amen. Kiasi. Kiasi katika kuongea, kiasi. Unaongea na mwenzako muelewane, lakini kiasi. Maisha yetu yanataka kiasi. Yaani ukiwa ni mtu unayepambania kila kitu kiende, kila kitu bila kikomo, kinataka kiasi. Kiasi. Kwa hiyo kumwona rafiki yangu mmoja hivi, yaani unapambana na jambo fulani, yaani anamshuhudia mtu lakini yule mtu hamuelewi, amekaa masaa na masaa. Nikamwambia wewe, mwisho wa siku utaambukizwa hiyo roho. Kiasi. Ukiwa unaongea tu, ukiwa unaongea, unasikiliza pia ndani. Si unajua wakati mwingine unaongea mdomoni alafu ndani unaambia stop. Stop. Sasa ukiwa una kitu ndani ni changamoto, kwa sababu unaweza kuwa unazungumza tu unazungumza kumbe unaharibu mambo. Kiasi. Kukosa kiasi kumeharibu maisha ya watu, kumeharibu hatima za watu. Amen. Mungu anisaidie mimi na wewe tuwe na kiasi. Maisha yanataka kiasi. Kama huwezi kuitawala yako, maana yake ujue unaelekea kwenye uharibifu. Na hatima za watu wengi zimeharibiwa kwa sababu ya kukosa kiasi. Okay? Jambo jingine ambalo limeharibu hatima za watu ni uvivu. Na hapo utakuta walokole wengi. Uvivu. Ya, uvivu. Uvivu. Mithali 10:4. Mithali 10:4. Mithali 10:4. Mithali 21:25. Mithali 21:25. Mithali 20:13. Mithali hiyo inajibu swala hilo la uvivu. Uvivu. Mithali 10 mstari wa 4. 10 mstari wa 4 anasema, atendaye mambo kwa mkono mlegevu huwa maskini, bali mkono wake aliye na bidii utajirisha. Sasa hii ni katika mambo yote, yawe ni mambo ya kiroho, yawe ni mambo ya kiuchumi. Kama mtu anafanya kwa mkono, anafanya vitu kwa mkono legevu, huwa maskini. Anakuwa ni mtu aliyepungukiwa vitu ambavyo Mungu amekusudia awe navyo. Na ukishakuwa unapungukiwa wakati Mungu hajakusudia upungukiwe, ni vigumu kuifikia hatima yako. Kuna watu ni wavivu aisee. Alafu msinielewe vibaya, lakini kama unafanya kazi na mtu mlokole, mlokole anakuwa na furaha kupokea mshahara, Lakini akiwa anafanya vibaya kazi, ukimsema tu anakutungia na nyimbo. Wanaonidharau siku moja watanisalimia kwa heshima. Au kuna wengine waga sielewi. Yaani unakuta alikuwa hana mafua, unashangaa ghafla. Waache wakuseme tu, waache wakuseme tu, kwa sababu Mungu hana upendeleo. Yaani na kufanya kazi na watu walio au wanaojiita walokole hapa, kama huna msimamo, yaani nikwambie ni kazi. Yaani ndio watu wa majungu, watu wa majungu ni watu wa kuwaza kila anayefanikiwa ni Freemasons, mambo mengi. Mtu analala mpaka saa 3, analala mpaka saa 4 na anaota na anatafuna hadi usingizi. Wenzake washaamka wanapambana kitambo, yeye anakuja kuamka baadaye na ana ndoto kubwa. Kwa kawaida mtu aliyeokoka saa 10 anatakiwa awe macho. Labda kama unafanya kazi za usiku, mfano ni mtu ambaye unaingia zamu za usiku, labda wewe ni askari au labda ni daktari au ni nesi, eh? Lakini kwa kawaida katika maisha haya unataka saa 10 huo umeamka. Kitumikishe kichwa chako, kifikirishe, kwa sababu Mungu ameficha vitu humu, lakini huwa havitokei mpaka ufikiri. Na maisha haya ili yabadilike, unatakiwa ufikie hatua ambayo unakaa unafikiri mpaka unapotea kwenye kufikiri. Unawaza, nafanya nini ili ninyanyuke kutoka hapa? Mtu mmoja nikawa namuelekeza, nikamwambia, sasa wewe una tatizo fulani wewe. Sasa unaenda katengeneza nyumbani, katafute mahali pa utulivu, katengeneza. Kakimbia. Ndani ya dakika 15 anapiga tayari nishamaliza. Yaani alikimbia nyumbani. Alafu kajifungia mlango dakika 15. Nishamaliza. Nikamwambia, eh? Nikamwambia wenzako wanakaa hata siku nzima. Siku nzima wewe dakika 15. Yaani kizazi cha mbio. Nishamaliza. Sasa ana maisha haya kujitafuta mpaka uje ujipate. Yaani kujitafuta ili uje ujione katika mikono ya Mungu, katika kusudi la Bwana, na kuja kuitazama hatima yangu, hatima yako, kwamba hatima yangu ni hii na natakiwa kuipambania. Hayataji haraka hivyo. Unaweza kuwa unatenga zile weekends zako zile, unaziua. Tenga hata masaa 3, unajifungia ndani. Maisha haya hivi, Mungu ulikusudia mimi niwe nani? Alafu unaanza kuangalia ndani, kitu gani huwa kinakuumiza sana, kitu gani huwa unashikia shauku ya kukifanya. Amen. Amen. Yeah. Uvivu. Uvivu ni changamoto. Kuna watu ni wavivu. Kuna watu ni wavivu. Yaani kitu kimoja mimi kinachoniumiza ni ile, kwa mfano, upendo wengi, ukimwambia utafanya kazi fulani, nitakulipa kitu fulani, anafanya kilegevu, kilegevu. Ukimsemesha tu ananuna, afu akiingia kwenye maombi analia. Analia. Kwenye maombi hayo mengine ukimtazama alikuwa halii, lakini ile tu mara baada ya kumsemesha kwamba mimi sipendi mtu mzembe, ndio unakuta anaanza kulia lia, analia lia, alafu anajinunisha, anakuwa kama yuko rohoni wakati wote. Bwana asifiwe. Amen. Unaendelea vizuri. Mpaka labda uje umchangamkie, umpe vizawadi hivi, ndio unaona amina, kauso kanakunjuka. Sasa wewe unataka yani ufurahiwe na watu wakati huleti impact yoyote, huleti maslahi yoyote. Yaani niwaambieni, hata kama uko mtu hapa umemwajiri mtu kwako na ni mtu huyo ameokoka, mnyosha kae sawa. Kwa sababu anaweza akatoka kwako akaenda kwa mwingine, watasema alielewaje. Nikisema mnyosha kae sawa, sijamfundisha mtu kwamba kwenda aenda apige mtu hapo. Lakini ukimpangia kazi za kufanya, hakikisha amefanya. Nilipoenda Marekani ndani ya wiki 3, nilipoenda Marekani katika wiki zangu 3, nilimwambia yule mzungu rafiki yangu, nikamwambia Ninaomba ndani ya hizi wiki 3, ni makosa makubwa kwangu kukaa tu. Naomba unipangie kazi yoyote. Akaniambia okay, kuna hall kubwa la wafanyakazi. Akaniambia basi utakuwa una deki lile kila siku. Nikamwambia okay, sawa, it's fine. So nikawa naenda na deki na deki na yale mamopa yale na deki na deki na deki namaliza. Alafu kuna chumba kingine kiko kama hivi hapo, lakini unaweza kuona kinachoendelea ndani huku mbili. Kwa nikimaliza naenda kwenye kile chumba najisomea somea. So nikawa namuona yule mzungu anaenda anakagua, anakagua, anakagua. Siku ya kwanza kaniambia, Robert, come. Come. Here. Wala hakujali kwamba huyu mtu ni mgeni huyu. Kaniambia hapo umedekije hapa. Na ni kweli nilikuwa nimeparuka. Sikuangalia vizuri. Nilikuwa nimeparuka. Sijui ilikuwaje. Kaniambia hapo umedekije? Ah, sorry sana, nikakimbia nikachukua dekio nikapang'arisha. Alafu akaniita, akaniambia njoo tukae. Akaniambia mtu yeyote ninayefanya naye kazi mimi huwa nahakikisha anafanya kazi vizuri. Wote waliowahi kutoka kwenye kampuni yangu kokote wanakokwenda huwa wanakuwa wafanya kazi bora na wanapokea zawadi kwa kuwa wafanya kazi bora. Akasema wewe ni pasta wangu, lakini wewe pia ni kama mwanangu. Nikikupatia kazi nataka uifanye kikamilifu. Nilijifunza kunyoka na kukaa kwenye mstari. Hakuna kwenda za kumwombea, wewe sijui ananionea, ananinyanyasa kwenye taifa lake. Nikasema asante Yesu, nimempata mtu anayenyoosha. Unanipata? Kwa leo ni babaishi kudeki, kudeki na deki vizuri. Nijifunza kwa yule jamaa. Hakunihurumia. Katazama, kakagua, akasema, hey, Ruben, come. My friend, look down here. Alafu kanikalisha, kanielekeza, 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 kanielekeza. Na akaongea na vitu vingine vya maisha. Of course sasa hivi alishafariki. Lakini akaongea na vitu vingine vya maisha. Nikaogopa, nikasema huyu jamaa ndio maana maisha yake yamebadilika. Yeye kila saa 11 ameamka. Kila saa 11 every day ameamka, yuko macho. Akamwambia, sir, what do you do around that time? I'm thinking. Nafikiri namna gani ya kuboresha maisha. Lakini ni mtu ambaye kampuni yake ina magari inaweza ikawa 100 na kitu. 100 na kitu. Na ni makampuni ambayo yamesambaa kama kule. Ni mtu tajiri. Na baada ya kufariki watoto wake ndio wameendeleza. Sasa hivi ni matajiri. Unanipata? Of course alipoondoka yeye ile connection ilikatika kwa sababu watoto wana vitu vyao. Hawana maono na wachungaji, huwezi ukalaumu. Okay. Kila mtu anainuliwa na Bwana kwa wakati wake, na wakati ukiisha ndio hivyo. Unanipata? Lakini nilijifunza mambo mengi. Tukienda kwa mfano tumeenda labda sokoni au tumeenda dukani kwenda kununua kitu fulani. Anakuambia kitu fulani hivi inapatikana mahali fulani. Kwa hiyo unanyoka. Naondoka. Hakuna hii ya kibongo bongo hii ya kushangaa. Hey, jamani. Hey, angalia hivi jamani. Oh, hana huo muda. Yaani mnanyoka mnakichukua kile kitu. Nikajifunza mambo mengi sana. Akikwambia saa 6 kamili tutaenda mahali fulani, saa 6 kamili mnaondoka. Hana ile ya kuzunguka zunguka ile, hana. Hampatani hivi afu ikawa hivi. Unanipata? Ni mtu ambaye yuko sawa. Nakwambia mimi natengeneza maisha. Ananiambia Ruben, kama inatokea mimi leo nakufa, wanangu wana uwezo wa kula fedha ambayo mimi nimewekeza kwenye makampuni yangu pamoja na watoto wao mpaka watakapokufa, hata kama wakiamua wasifanye kazi. Lakini anasema sifanyi tu hivyo. Of course, kwa mfano ni jengo tulilojenga, yeye ndiye aliyenipa fedha, yeye ndiye aliyetoa fedha. Akasema planting a seed to your ministry. Katoa fedha yake. Na alikuwa na support makanisa ya Brazil, Mexico kule, ujenzi wa makanisa. Ni mtu aliyekuwa anajitoa sana. Lakini anasema pia mimi sitoi kijinga. Namwangalia mtu lazima nione ni mbegu ambaye kweli inamfanania nani? Mtu mwenye nia kweli ya kumcha nani? Mungu. Anasema mimi wamekuja watu wengi ambao wanataka mimi nitoe, lakini nikishagundua tu huyu mtu hamchi Mungu katika roho na kweli, anasema sitoi fedha. Sasa ndani ya ule muda mfupi, kitu kimoja ambacho kilikuwa wazi kwangu kwamba uvivu ni adui.
Uvivu ni adui. Kuna wapendwa ambao anaweza kwa mfano, si ni mazoea haya, unaweza kwa mfano kumpa kazi fulani, anapoanza mwanzoni anakuwa na bidii, muda wa kuamka anazingatia, si muda wa kuosha vyombo anazingatia, si muda wa kufanya nini anazingatia, si ni dukani anazingatia. Akishaendelea tu kidogo anazoea au anakuzoea, unaanza sasa, mnaanza kusukumana na mahusiano yanaanza kuingia shida. Unaongea na yeye anaongea, unaongea na yeye anaongea, unaongea na yeye anaongea. Ah, bwana tafanya bwana. Na ukishaona una mtu ambaye anafanya kazi kwako, unaongea na yeye anaongea, anza kufanya maandalizi ya kutafuta mfanyakazi mwingine. Vinginevyo ukishaanza kuumiza kichwa kwa ajili ya huyo mfanyakazi, wakati maisha hii hatima ni kubwa sana mbele yako, yaani uwe na uhakika kwamba hatima yako unaweza usiifikie. Haya maisha yetu, kuna wakati mimi huwa nashangaa, yaani mtu nakuta ana muundikano wa vitu vingi na vyote ni pasua kichwa. Alafu najiuliza wewe una mioyo mingapi? Si kama moyo kamoja tu hivi. Kama tena very delicate. Alafu umerundika madude, umerundika vitu. Pambana na kitu kimoja unakimaliza, unaendelea, kitu kimoja unakimaliza. Hoja kubwa hapa, tuache uvivu. Tuache nini? Uvivu. Kuna watu ni wavivu kupika, kuna watu ni wavivu kufua. Vivu tu. Wavivu wa maombi, wavivu wa kusoma neno, uvivu. Wavivu wa kupiga mswaki, uvivu. Wavivu wa kuoga, uvivu. Utaona mpendwa kikwapa hicho kinanuka balaa. Hata hajui kwamba yeye ni hekalu la Roho Mtakatifu. Maandiko mengine hayo utajisomea kwa wakati wako. Lakini adui mwingine ni hofu. Adui mwingine ni hofu. Hofu ni adui mwingine ambaye ameharibu hatima zetu. Hofu, fear. Katika kitabu cha Timotheo wa pili 1:7 anasema Mungu hakutupa sisi roho ya uoga au roho ya hofu, bali ya nguvu. Kwa hofu, hofu sio zawadi inayotolewa na Mungu. Hofu ni zawadi inayotoka kwa adui. Hofu ni kitu cha adui. Hatima za wengi zimeharibiwa kwa sababu ya hofu. Yaani kuna mtu mwingine anasema, nikifanya hivi naogopa isije kawa hivi. Naogopa isije kawa hivi. Kwa hiyo anabaki anaishi katika hofu na vitu vingi ambavyo angeweza kuvifanya anashindwa kuvifanya. Haya maisha yanataka uthubutu. Ondoa hofu, weka pembeni, thubutu mambo. Amen. Mimi nimekutana na watu wengine mpaka unashangaa, yaani anakuambia mimi mchana siwezi kulala. Kwa nini? Naogopa nisije nikapitiliza. Kwenda wapi? Naweza nikafa. Yaani kuna watu wana hofu. Mwingine hata kilala hivi chumbani hawezi kuzima taa. Hofu. Naweza likatokea jitu hapa wewe na anajua. Kwa hiyo unafikiri ukiwasha taa ndio jitu halitatokea? Kama limeamua kutokea. Unaelewa? Lakini wewe mtu ameokoka lakini amejaa hofu, na hiyo hofu ni mbaya kwa sababu sasa kuna mambo wewe unatakiwa uthubutu. Usipothubutu hatima yako huwezi kuifikia. Mchungaji wangu aliwahi kunipa ushuhuda huko kijijini, akasema miaka hiyo, lakini kila mtu alikuwa anaogopa kujenga nyumba ya bati. Kwa nini? Kwa sababu watu wengi waliokuwa wanathubutu kujenga, inaanza kaa nyumba tu inapoisha na yeye anakufa. Yaani kuna watu ambao walikuwa wamebobea katika kuloga watu ambao wanafanya maendeleo makubwa. Sasa anasema nilipookoka, hilo ndo likawa jaribu langu la kwanza. Je, niungane na watu wa hili eneo na mimi nisithubutu hayo kwa hofu ya wachawi? Wanasema nilipojaa Roho Mtakatifu, wakati huo anaanza tu wokovu, sio kama mchungaji, lakini anasema nilipojaa Roho Mtakatifu nikasema moja kati ya kitu ambacho natakiwa nikishinde ni hiki. Kwa mchungaji wangu akawa ndio mtu wa kwanza kujenga nyumba ya bati. Wakasema ngoja tusubirie mwezi mmoja huyu atakufa, mwezi wa pili wakuta miaka inakatika, wakaanza anajitokeza yule kule anajenga, wanasubiria hajafa, na yule kule anajenga. Leo ukienda kwenye kile kijiji watu wamejenga nyumba za bati kibao, lakini ilianza kwa uthubutu wa mtu mmoja. Hatima zetu ili tuzifikie tunahitaji kuondoa hofu. Kuna watu wengine unajua hata zaka hawawezi kutoa kwa sababu ana hofu. Maisha haya naelewa, inabidi ujipiganie. Sasa ukijipigania unafikiri ndio yanakaa sawa? Hamna lolote. Kila niliyekutana naye ambaye amekwepa kutoa zaka akiwa nadhani atatengeneza maisha, yaani maisha ndio yalizidi kuwa magumu.
Ukifika mahali ukampenda Mungu kwa namna ya kuelewa, kutoa zaka ni kitu kidogo sana. Sawa, ni kitu kidogo sana. Na mtu kama hatoi ni hofu tu ya maisha. Hofu maana yake inaonyesha wewe tumaini lako liko kwenye hela. Fikirieni nyie, mimi wanawaambia watu, kuna wengine wanapinga utoaji wa zaka sijui kimeenda kimerudi sijui. Huwa nawaambia watu, hata wale wanaosema kwamba hii ni agano jipya, sisi hatuwezi kutoa zaka kwa sababu tuko kwenye neema. Huwa nawaambia kwamba kama mnasema mko kwenye neema, kanisa la Makedonia walikuwa kwenye nini? Sio walikuwa kwenye neema. Lakini maandiko yanasema walitoa kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao walitoa. Mtu anapotoa zaka anakuwa ametoa zaidi ya uwezo wake. Ni chini ya uwezo wake, sio? Wanapotoa zaka umetoa zaidi ya uwezo wako. Lakini wale watu wa Makedonia, maandiko yanatuambia walitoa zaidi ya uwezo wao. Alafu kusoma Matendo ya Mitume 4 kule mwishoni kule unakuta kuna watu waliuza viwanja vyao, waliuza nyumba zao, wakamtolea Bwana kwa ajili ya kutegemeza mitume, lakini pia kwa ajili ya kusaidia wahitaji. Waliuza nyumba zao. Lakini maandiko pale mwishoni anatueleza katika hiyo Matendo 4 kuna mtu alikuwa anaitwa Barnaba. Yeye aliuza shamba lake na anaelezwa kwa undani kwa sababu sadaka yake ilipita sadaka za wengine wote. Sasa leo hii wewe mtu unaitoa zaka unaweza kufanana na mtu ambaye ametoa kiwanja. Hasa kwa mfano kwa wenzetu kwa location waliokuwepo wakati ule. Huwezi kufanana naye. Kwa sasa kiwanja mtu akitoa Morogoro mjini ni kiwanja cha thamani nyingi. Unanipata? Ni fedha nyingi. Ni fedha nyingi. Hata ukitoa fedha yako, ukitoa zaka yako kwa mwaka mzima, labda unatoa 100,000 mwaka mzima inakuwa milioni ngapi? 1,200,000, sio? Si ndio? Wewe umetoa zaidi ya uwezo wako. Bado ni hela ya kawaida sana. Haya, kuna mwanamke yule ambaye alitoa senti ya mwisho. Tunapotoa zaka tumetoa senti ya mwisho. Mimi niwaambieni, kizazi hiki hakijamjua Mungu. Yaani vidude tu vidogo hivi utoaji, mtu anapata shida, anahangaika mpaka tumbo linatetemeka. Na shetani aliwahi kunijaribu wakati fulani, Mungu aliongea na mimi akasema, mwanangu, unaingia 2021. Nataka uingie kwenye nyumba yako. Lakini kabla ya kuingia kwenye nyumba yako, nataka ubebe sadaka uende ukambariki mchungaji wako nyumbani. Kutoka Dar es Salaam mpaka Iringa, kambariki mchungaji wako. Mungu ameongea. Nikabaki nasikiliza, okay, sawa, sasa mimi nikatoe, nikachukua chochote. Nikasikia kabisa nataka utoe kiasi fulani. Nikasema oh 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 oh. Sasa huko unapitiliza baba. Nataka utoe kiasi fulani. Nikajizungusha, unajua natafuta matenzi, naimba ina jana we. Unajua ili ile sauti ifanye nini? Kwa sababu inakuja kwa nguvu mno, afu inasisitiza kiwango ambacho unajua tena ni kiwango kikubwa. Naambia jana nikasikia wewe kabla ya kuvuka, kabla ya kuingia Januari, Disemba unatakiwa uende nyumbani. Ni kwa sababu hiyo tena nenda Jumapili. Basi sema Mungu, sasa Mungu, kwani lazima iwe hiyo? Na ukumbuke hiyo hajanifundisha mtu yoyote, lakini Roho kaongea, nenda kambariki mchungaji wako. Nenda. Mimi na mimi ni mchungaji. Na mimi ni mchungaji. Nenda kabariki mchungaji wako. Unafikiri rahisi? Sasa Mungu, unaelewa hata mimi hapa kuna wanangu ambao kwa kweli nawatarajia wanibariki, lakini nao wanakawia. Wewe kambariki mchungaji wako. Basi nikaona hii sauti imezidi, nakosa raha. Nikawasha gari. Shetani akaanza kuongea sasa. Hilo gari tairi zimeisha. Na kweli tairi zilikuwa zimechoka. Inaweza ikabasti njiani. Nitafanya hivi. Nikasema nyamaza. Nikaenda. Nakumbuka nilipofika Mikumi mvua kubwa sana ilinyesha. Nikaenda nikafika. Nilifika nyumbani nimepaki gari hapa kama saa 3 hivi. Ndani wameshaanza sifa wanaendelea. Paki gari hivi. Yaani ile nashika hela nasikia mikono kwa mara ya kwanza tangu nizaliwe nasikia mikono inatetemeka. Alafu shetani anambia wewe wakati wa kurudi. Unajua ile ilikuwa ni safari ya kweli kurudi. Sasa wakati wa kurudi nasikia na mawazo mengine, unajua kurudi ndani kama mlima Mikono inatetemeka, nimeshika ile ila mikono inatetemeka.
Nimekaa hapo nje, wale walioko pale nje kwa maana mashemasi wanajiuliza sijui huyu ni nani, kwa sababu gari ni tinted. Mikono inatetemeka na nimekaa muda, sasa hiki ni kitu gani hiki? Natetemeka kabisa. Nikashika zile hela nikatia kwenye bahasha. Ile nataka kutoa ile lebo ile nifunge. Nasikia toa angalau hata 100,000. Toa hata 100,000 wewe. Weka pembeni. Mfukoni nilikuwa na 50,000 yangu. Toa hata 100,000 wewe. Oh. Shauri yako, hizi staili zimechoka, shuka angalia. Mimi sishuki. Toa hata 100,000. Natetemeka, natetemeka, natetemeka. Baadaye nikasema nimeshindwa, shetani katoa kile kilebo nikafunga. Nikashuka nikabamiza mlango, nikachukua Biblia yangu nikaenda ndani nikakaa. Wakaninyanyua twende madhabahuni. Nikaenda madhabahuni. So wameimba sifa imeisha pale, si unajua tena kwenye kelele kelele, zile sifa sifa na nini. So swala la sadaka limesahau. Huyo ni Bwana, huyo ni Bwana, huyo ni Bwana. Na mimi nimejichanganya mle na nini, naenda hivyo na hivyo. So sifa imeisha, amesimama mzee wa kanisa, matangazo. Nikaanza kusikia. Kwa hiyo hiyo hela yote unatoa. Nikaanza kusikia miguu ina, kwa mara ya kwanza nimekwambia tukio mimi halijawahi kunitokea katika maisha yangu. Nikasikia miguu inajipiga. Sijui kile kitu kilikuwa ni kitu gani. Baadaye mzee wa kanisa akamaliza akamkaribisha mchungaji. Mchungaji akasimama hapa. Haleluya! Leo mtoto wetu ametutembelea. Ametutembelea. Mimi sina hata habari. Bado natetemeka. Kwa sababu niliambiwa hutaki kusema kitu kingine chochote, simama madhabahuni, sema nimekuja kumbariki baba, basi. Sasa nitakwenda kumkaribisha na sikia nyingine. Kwa hiyo hiyo bahasha yote tunaipeleka. Kaambia afu wewe shetani usimtanie. Usimtanie. Kama umeniacha mpaka nimeingia kwenye hili jengo, usimtanie. Nikanyanyuka nilipokaribishwa, nimeshika maiki hivi kwa mara ya kwanza natetemeka. Nikamwambia nimekuja kutoka Dar es Salaam na leo ni Jumapili. Nimeacha wanaendelea na ibada kule. Na shetani amepiga kelele nyingi sana njiani. Lakini sijaja kwa ajili ya jambo jingine lolote. Nimekuja kumbariki baba yangu, mchungaji wangu, na hii ndio bahasha yenyewe. Baba, naomba utamke neno. Nikapiga magoti akatamka neno, nikasikia moyoni piu. Ewa. Basi kelele zote zikaishia pale. Narudi njiani akajaribu kuongea na lolote. Mpaka nafika Dar es Salaam. Kwisha ikawa imeisha. Hiyo ilikuwa ni Disemba. Disemba mwishoni kuna mtu akasema, mchungaji uko wapi? Naomba nije nikuone. Alinibariki mimi mara mbili ya kile nilichokitoa. Wakati wote nimekuwa na mtazamo huu, nikiomba vitu vyema vikitokea, najua ni majibu ya maombi. Nikitoa mambo mema yakitokea, najua ni majibu ya utoaji wangu. Okay? Kwa hiyo Mungu alikuwa anaiona hii baraka. Na baada ya hapo nikajikusanya, nikaenda nikamalizia nyumba vile vilikuwa vinatakiwa kumalizwa, tukahamia mimi na familia. Wakati wa kuiweka wakfu nikasema hapana, mchungaji lazima aje asafiri aje aweke wakfu nyumbani. Kamtumia nauli, nikamwambia baba nakuhitaji. Akaja. Kaambia baba naomba uweke wakfu nyumba. Sasa, hey, mwana wewe ndo maombi. Nikasema yes. Baba mimi napiga magoti niombe baba. Au pako wako nimeuona baba. Piga magoti akaniombea. Basi nikawa na amani. Kawa na amani. Na maombi yangu yamekuwa tu simple tu. Wewe mchawi kanyaga hapa ufunguliwe. Wewe hii imeweka wakfu na babangu. Sio kwamba namtegemea babangu, lakini kuna mafuta babangu alisafiri mkoa kwa mkoa kuja kuweka wakfu nyumbani. Wewe afu bundi aje ulijenga. Labda kama unamsifu Mungu unaweza kaendelea na hizo shughuli. Kwa hofu, ikatae hofu. Nilishinda hofu na niliona baraka wa Bwana. Ishinde hofu kwenye masuala ya utoaji. Mnaelewa hata hizi sadaka hizi zipo hizi ambazo tunafundishwa madhabahuni. Lakini kuna sadaka nyingine Mungu mwenyewe huwa anaongea. Mungu huwa anaongea. Unanipata? Sadaka zile za ufunuo. Kwa mfano yule mwanamke ambaye alimjengea nyumba nani? Elia. Kama tumjengee mlango, tumjengee chumba. Ila hakuwa amefundishwa popote, ilikuwa ni sadaka ya ufunuo. Mungu anaweza kukufunulia hata kwa mchungaji akamwambia nenda kambariki. Usisite, nenda kambariki. Kwa kadri unavyobarikiwa na Bwana.
Sio hivyo. Anayetumika madhabahuni anakula wapi? Madhabahuni. Amen. Yaani msikilize Mungu wako. Unanipata? Msikilize Mungu wako akisema kitu usisite, hapo ndo kwenye mbaraka wako. Amen. Sasa mtu kazaka tu unatetemeka, kizaka chenyewe unatetemeka shilingi 56,000. Unatetemeka. Sasa ukitaka ulete milioni 10 madhabahuni pa Bwana. Yaani milioni 10 unataka ulete kama zaka. Itakuwa unaanza kuongea njia zingine. Mimi nina nini lakini? Mimi nikatoa milioni 10. Hey. Na aliye mwaminifu katika roho huwa mwaminifu hata katika wale mnayopokea maneno haya, Mungu awape mpenyo kwa jina la Yesu. Wewe unayopokea maneno haya, Mungu akupe mpenyo kwa jina la Yesu. Maisha yako yageuzwe na kubadilishwa kwa jina la Yesu. Unajua mtu mmoja siku moja nikawa namuuliza, "Wewe mbona hutoi zaka?" Akasema, "Mambo yamekuwa mengi, mambo yamekuwa mengi." Kwa nikamwambia, "I say mambo yamekuwa mengi eh? Kwa unayatatua. Yanaishi." Nashangaa ndo yanaongezeka. Nikamwambia na yataongezeka. Mchungaji usiseme, nikamwambia hii ni kanuni tu. Yataongezeka tu. Yaani ukifika mahali Mungu akiondoa ile hofu ya maisha, hofu ya kwanza si maisha yatakuwaje, uchumi utakuwaje. Ukiondoa hiyo hofu ukamwamini Mungu, maisha yako yanakaa sawa. Na muombea naye alipokea neno, maisha yake yakae sawa kwa jina la Yesu. Sasa adui mwingine ambaye anatokana na sisi wenyewe ni kukurupuka. Kukurupuka ni Kiswahili. Eh? Kukurupuka. Wengi hatima zao zimeharibiwa kwa sababu ya kukurupuka.